Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA wametoa mafunzo kwa wakaguzi wa kada mbalimbali wanaofanya kazi chini ya taasisi hiyo kwa lengo la kuongezea weledi katika shughuli zao za ukaguzi ili kuleta tija kwa taifa kwa kuhakikisha maeneo yote ya kazi yanakaguliwa ipasavyo. Akifungua mafunzo ya siku 5 yaliyofanywa na mtendaji mkuu wa OSHA Khadija Mwenda, amewataka wakaguzi kutoka OSHA kuendelea kuzingatia uadilifu, tunu za taasisi na miiko ya utumishi wa umma wakati wote wanapotekeleza majukumu yao. Ameongeza kuwa OSHA ipo zaidi kuhamasisha, kuelimisha na kushauri masuala ya usalama na afya kuliko kutoa adhabu maeneo ya kazi.
Leo tulikuwa tunakumbushana tu kwamba vision yetu inataka maeneo ya kazi yawe salama na yenye afya. Tunafikaje huko? Ni kwa kuwakagua na kuwashauri na kuhakikisha kwamba wadau wetu wana comply na sheria. Kwa hiyo hilo moja tumewafundisha, lakini lingine ambalo tumewafundisha ni namna gani ambavyo serikali yetu hii ina yale malengo mtambuka ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kazi zetu hizi zina vishawishi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana pia namna gani ambavyo serikali hii iko makini kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinazuiwa, kwa sababu rushwa inauza haki na sisi tunasimamia usalama na afya mahala pa kazi. Maanake unapopokea rushwa eneo la kazi ni kama vile unauza utu na usalama wa wale wafanyakazi. OSHA imebadilika. OSHA ni taasisi ambayo ni friendly, ambayo nia na madhumuni yake ni kuhamasisha na kukuza uwekezaji nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mafunzo, utafiti, takwimu na uhamasishaji wa OSHA Joshua Matiko amesema kuwa miongoni mwa sababu za kutoa mafunzo hayo ni kupata mrejesho wa changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika maeneo ya kazi na kuzipatia ufumbuzi.
Sasa baada ya mafunzo haya, sisi tunafikiria kwamba watakapoenda kwenye sehemu za kazi watarudi sasa katika mstari, watakuwa wanafanya kazi kwa kuangalia weledi, namna ya kuangalia kwamba wafanyakazi au waajiri wale wasianze kulalamika kuhusu huduma tunaotoa. Lakini kimsingi ni kwamba baada ya pale tutakapokutana mwakani, tunataka tuone mrejesho kwamba yale tuliyokuwa tunazungumza hapa yametekelezwa kama ambavyo tumesema.
Washiriki wa mafunzo hayo wameishukuru OSHA kwa kuandaa mafunzo hayo, huku wakikiri kuwa wameongezea hamasa ya kufanya kazi kwa bidii na kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi.
Haya mafunzo sasa yanakwenda kutufanya au kuifanya OSHA ikawa kama flying aeroplanes ambayo inaondoka kwa supersonic speed meter per second square. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yametuongezea value sisi wakaguzi.
Tunafanya kazi kila siku, lakini ni vizuri kukumbushana miiko mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tulikuwepo kwa siku zote hizi, yametukumbusha vitu vingi, kwa maana kwamba tutakapoanza kuanza tena kazi kwenda mazingira yetu ya kazi, hatutakuwa tena kama vile ambavyo tulikuwa tukifanya kwa mazoea, kwa maana kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kufuata miiko zaidi na zaidi.
OSHA ni taasisi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, yenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake.